Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwake Pst Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo itakuwa ni ya baraka kwako. Karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Jina langu ni Pst Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, na kuwakaribisha siku ya leo ili tuungane pamoja katika neno la Bwana, na ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mara tena asubuhi ya leo tunakushukuru ni kwa sababu ya kutuamsha na hata Bwana kwa sababu ya kututia nguvu mara tena. Asante ni kwa sababu ya afya nzuri, asante ni kwa sababu ya uzima wa mwili na pia uzima wa kiroho. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji mwenzangu, Bwana Mungu ishie milele, ili ukaweze kumsaidia na ukaweze hata kumpea nafasi hii, ili Bwana akapate kulipokea neno lako. Enda ukatusaidie na ukanitie nguvu niendapo kunena usia wako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Tutasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kifungu nicho cha 8. Tutasoma mstari wa 23 tufike mstari wa 27. Neno la Bwana linasema hivi: Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukasuko mkuu baharini, chombo kikafumizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Mpendwa mtazamaji, nataka tutazamie leo, ama lengo letu leo tutatazamia kuhusu uwezo wake Mungu. Tukitazama Yesu Kristo na katika mambo ambayo alikuwa anatenda katika kazi ya Bwana ambayo alimuita kwao, ninajua ya kwamba Bwana Yesu alitenda mambo mengi sana, na wanafunzi wake alikuwa anatembea na wao akihubiri neno la Bwana, akiombea wale ambao walikuwa wagonjwa, akitenda miujiza alikuwa na wao. Lakini wanafunzi wake, ilikuwa ni baada ya Yesu Kristo kuwa na makutano, alipanda chomboni ili aweze kuvuka lile ng'ambo lile lingine, na wanafunzi wake waliona ni vyema ili waweze kumfuata, kwa maana walikuwa wafuasi wake na walipenda sana kukaa naye Yesu. Ninajua ya kwamba mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ukoo wa Mungu ako na kusudi jema ni kwa ajili yako, na ako tayari kukubariki kupitia kwa neno lake. Tukiangazia mambo haya ambayo yalitendeka hii siku ambayo Yesu alikuwa na wanafunzi wake, ni kwamba alipoingia chomboni wanafunzi wake walimfuata, na walipoingia tu mara pale, Biblia inatuambia kwamba Yesu alienda chini na akalala, na wanafunzi wake wakiwa katika shughuli na katika kile chombo, kulitokea ghafla kukawa na mawimbi na bahari ikachafuka, na bahari ikaanza kuwa na msukasuko, na wakaanza kuwa na woga, wakaanza kuogopa, wakaanza kutetemeka na kuwa na woga mwingi sana. Naye Yesu alikuwa mahali pale amelala. Sote kwamba Yesu ako anajua, Yesu alijua ni nini linaloendelea, kwa maana yeye ni Mungu, alikuwa anatambua ni nini linaloendelea mahala pale. Lakini wanafunzi wa Yesu wakawa na woga, wakawa wanaona ni kwamba wanaangamia, na wakaanza kutetemeka, wakaanza kuogopa. Huenda labda hawakuelewa ya kwamba aliyekuwa naye pale katika kile chombo ni nani. Labda wako wanafikiria na kufahamu ya kwamba tunaye ambaye tuko naye hapa katika Ni yule Yesu ambaye anatenda mambo makuu, ni yule Yesu alikuwa anaponya vipofu, ni yule Yesu alikuwa anafanya hata watu ambao hawaoni waone, ni yule Yesu ambaye alikuwa anafanya hata ambao walikuwa na mapepo wakapata kufunguliwa. Labda mawazo yao hayakuwa mahala pale, na ndio wakaanza kuwa na ule woga, na ndio wakaanza kuwa na kule kuogopa na kumsahau ya kwamba Yesu yuko mahali pale. Mara Yesu akiwa mahali pale, Biblia inatuambia ya kwamba ndipo wale mawimbi yalipokuwa mengi, walikimbia wakaanza kumwamsha Yesu. Wanamuuliza kwamba uelewi, hujui ya kwamba tunaangamia? Uone ya kwamba tunaangamia? Uone ya kwamba bahari imechafuka? Hawakuwa na ufahamu ya kwamba ambaye ako mahali pale chomboni ako na uwezo, ako na nguvu juu hata ya mambo ambayo aliyaumba, kwa maana ni Mungu. Alikuwa anaweza kuongea na hata na bahari iweze kumtii. Hawakuwa na ile fahamu. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipoamka alituliza bahari, kwa maana walikuwa wanalia, tuokoe, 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 tuokoe mwana wa Mungu. Aliposimama akawauliza, nyinyi ambao ni wa imani haba. Yesu aliwatazama na wakaona kwamba hawana imani, kwa maana hawakutambua ambaye ako na wao pale chomboni ni nani, hawakuelewa ni nani. Ndio sababu Yesu anaona imani yao imeenda chini, imani yao imedidimia, imani yao imekuwa ya chini kabisa. Lakini aliposimama, Biblia inasema ya kwamba aliongea kwa ile lugha ambayo mawimbi yangesikia, akasimamisha mawimbi, bahari ikatulia, na hata wanafunzi wake wakaanza kushangaa na wakashtuka na wakaanza kuuliza, je, huyu ni nani ambaye hata bahari na upepo zinamtii? Nataka uelewe kwamba, mpendwa mtazamaji, ni kweli katika haya maisha kunayo mambo ambayo yanakutingiza sana, kunayo mambo ambayo yanakusumbua sana, na wewe hata labda wewe ni Mkristo, lakini imani yako imekuwa haba. Mambo yakiwa mazito, imani yako imekuwa haba. Unasahau ya kwamba huyu Mungu, huyu Yesu ambaye namuomba kila siku, huyu Mungu ambaye nimeweka tumaini lake langu ndani yake, yupo karibu nami. Unaona mazito, unaona familia yako inakusumbua, unaona watoto wako wanakusumbua, unaona ile kazi ambayo unafanya inaanza kwenda hivi hivi, unaona hata labda mahali pako pa kazi mambo yamechafuka, unashindwa nifanye nini? Leo niko na neno la tumaini ndani yako mpendwa mtazamaji. Ninataka uelewe ya kwamba Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi wake chomboni, ili kutukumbusha ya kwamba hata leo yuko pamoja nasi, hata leo ako karibu nasi, hajaenda mbali nasi, hajatuacha, yuko mahali pale, bado anatazama, bado anaona ule ugumu ambao uko nao, bado anaona yale mapito ambayo unayapitia, anatazama na anaona, bado hajakuacha, bado hajakuachilia, ako pamoja nawe. Nataka uelewe ya kwamba katika haya maisha ambayo unaishi, labda kunayo mambo ambayo umetazamia kwa miaka kwenda ile mingine. Kuna mambo ambayo umeomba na umelia kwayo, unauliza, je, itakuwaje? Mambo yatakuwaje kwangu? Mambo yatakuwaje kwangu? Je, nitapata hadi suluhisho ya mambo yangu? Nataka kukuambia kwamba kunao uwezo wake Mungu. Kunao uwezo wake Mungu ambao sisi kama Wakristo, sisi kama wapendwa wake Mungu tunastahili kuutambua. Tambua uwezo wa Mungu. Wanafunzi wa Yesu najua ya kwamba walipomuona Yesu, nyinyi wa imani haba, na wakaona amefanya mambo, walifunguliwa macho. Funguka macho ya kiroho na utazame na ujue ya kwamba uko naye Mungu karibu naye, na ule uwezo wako bado hujaenda mbali nawe, yuko karibu naye na anatazamia ili kusudi lake ni kukusaidia. Kwa maana ako na nguvu na ako na mamlaka juu ya maisha yako. Kama Mungu alikuumba, kama Mungu ndiye anakupa pumzi kila siku, kama Mungu ndiye anakusaidia unapotembea kutoka na kurudi, je, ni nini kwake linaweza nini lake mbele yake linaweza kumshinda? Hakuna. Mambo yake mbele yake Mungu yanawezekana. Mambo yote mbele yake Mungu yanawezekana. Anaweza kukusaidia, anaweza kusimama nawe, anaweza kukutia nguvu na hawezi kukuacha, kwa maana ni Mungu ambaye kwa wale wote ambao wanamtumainia na wanamjua hawezi waacha. Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi mwacha mja wake. Wewe ni mja wa Bwana. Nataka uelewe ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mazito ambayo unayapitia, magumu ambayo unayapitia, mambo unaona yamechafuka, tumaini lako liwe ndani yake Bwana. Mtumainie Bwana. Usione ya kwamba Mungu amekusahau, usione ya kwamba Mungu amekuacha. Yuko karibu nawe, yuko karibu nawe, na anakusudia kukusaidia na anakusudia kutembea pamoja nawe katika kila jambo. Je, mpendwa mtazamaji, ni mambo mengi katika haya maisha unatazama na unaona ya kwamba ni kama sioni, ni kama nimefunikwa macho, sioni, sitambui. Kwa nini mambo yako hivi? Na kuambia, nataka kukukumbusha ya kwamba tunaye Mungu. Tunaye Mungu ambaye anatupenda. Tunaye Mungu ambaye yuko karibu nasi. Tunaye Mungu ambaye hatatuacha kamwe. Ako karibu nasi na anatembea nasi sako kwa bako, anaenda nasi, anatufuata, ako mbele yetu, ako nyuma yetu, ako kila pande, kwa maana anatupenda. Upendo wa Mungu kwetu ni mkuu na hawezi kukuacha. Kwa maana hata wanafunzi wa Yesu wangeangamia. Yes, ndio wangeangamia, wangeisha, lakini Yesu hakuacha waangamie. Ni kwako kama mtazamaji upate kuelewa ya kwamba Yesu yuko karibu nawe. Yesu anakusudia kuenenda pamoja nawe. Weka tumaini yako ndani yake. Usife moyo, usife moyo, usiogope, usiwe na woga. Mungu ako karibu nawe. Usitishike na jambo lolote. Kuwa karibu na Bwana. Mtazamie Bwana katika haya maisha. Elekeza mambo yako kwake Mungu na ataenda kukusaidia. Unajua ya kwamba kama utakuwa na imani ndani yake Mungu, mambo yako yatakuwa sawa, mambo yako yatakuwa mema. Na hakika katika haya maisha utakuja kusema ya kwamba hakika Bwana amenitendea, hakika Bwana amekuwa pamoja nami. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana, na wacha neno lake likapate kubarikiwa. Asante na tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu mpendwa mtazamaji amesikia wasia wako na amesikia jinsi Bwana utakavyo. Ni kweli katika haya maisha tunayoyapitia kunayo mambo ambayo kuna msukasuko ambao uko. Bwana, imani yetu inatingizwa na mambo labda ya kidunia hii na mambo mazito ya kimaisha. Ee Bwana, siku ya leo tumejua kwamba uko na uwezo juu ya kila kitu, kwa maana ni wewe muumbaji, kwa maana ni wewe Bwana ambaye unatujua. Mungu ishe milele na kuomba ili ukaweze kumsaidia mpendwa mtazamaji katika maisha yake, katika mambo yake ya kila siku, Bwana akapate kukuona. Wacha nguvu zako na neema yako Bwana ikamtoshe na akapate kufunguka macho yake ya kiroho na kuona na kuelewa ya kwamba yupo Mungu ambaye ako karibu naye na ataweza kumsaidia. Kuwa nasi kuanzia sasa mpaka hata siku ya jioni. Mungu ishe milele tusaidie na jina lako likapate kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Mpendwa mtazamaji, asante kwa kunisikiliza, asante kwa kusikia neno la Bwana. Na kuomba ili siku ya kesho tupatane mahali hapa wakati na masaa kama haya. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, ni kweli kabisa katika hii safari Ambayo ni ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, ambayo ni ya kutafuta ufalme wa mbinguni, unaweza kupatana na changamoto za aina yoyote ile, lakini endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba ako na uwezo, ako na uwezo wa kuweza kukufukisha ng'ambo ile nyingine ambayo unaweza kuwa unaona ya kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa magumu katika maisha yako, katika familia yako. Unaweza kuwa unalia ukijiuliza, wewe pastor, unajua yale ambayo ninapitia kwa sasa? Ni kweli kabisa, mimi sijui, lakini Mungu anajua, na Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Mungu anakuwazia mema. Endelea na kumtumainia ukijua ya kwamba hata kama hii safari utapatana na magumu yaliyo namna gani, Mungu ako pamoja nawe na Mungu ataweza kukuonekania katika kila namna. Utamlilia tu, lakini kuna siku ambayo utaweza kulia kilio cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana utakuwa umeona uwezo wake. Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba siku njema, siku ya baraka, na neema yake Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha. Panapo majaliwa yake tupatane hapa hapa hiyo asubuhi ili tukaweze kuendelea kubarikiwa tena. Bye bye.